Ratiba hiyo Simba itacheza na Al Hilal, benchi la ufundi likiwa inaongozwa na Robertinho.
Yes, litakuwa linaongozwa na Robertinho kwa sababu mwalimu anarejea nchini tarehe 31 Januari. Maana yake ni kwamba tarehe 1 mwezi wa pili ataanza majukumu yake ama ataendelea na majukumu yake, na tarehe 5 mchezo huu utamkuta kisha amesharudi kazini, na mchezo wa tarehe 3 dhidi ya Singida atakuwa amesharejea kazini. Swali jingine? Yes.
Lengo lenu ni lipi hasa? Ni kama mnajipambanua zaidi kimataifa, maana mmekuwa na mechi za mfululizo, naweza kusema hivyo, za kimataifa, mnacheza na klabu ambazo vina uzoefu mkubwa na soka la Afrika. Pengine malengo yenu hasa ni yapi?
Kwanza kuna malengo mawili hapa ama kuna ajenda mbili hapa ambazo mwenyekiti amezifafanua vizuri. Bahati mbaya tu umechelewa, na poleni vile vile TBC kwa msiba wa Mwambe. Lakini yote kwa yote ni kwamba malengo yetu ni mawili. Kwanza tunajiandaa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyote mnafahamu tuna kibarua cha kundi C na mwezi wa pili kitifu kinaanza. Kwa hiyo mechi kama hii dhidi ya Al Hilal maana yake ni kwamba ni mechi ya mwisho ya kujipima, kuangalia wapi mmefikia kuelekea kwenye michuano hii. Na nyote mtakuwa mashahidi ya kwamba mwaka huu tumefanya maandalizi ambayo hatujawahi kuyafanya kwa miaka yote ambayo tumeshiriki michuano ya kimataifa. Mwaka huu ndio ambao tumeenda pre-season nyingi zaidi kuliko miaka yote ile, zaidi ya 3. Tumekwenda Misri, tukaenda Dubai, tukaenda Sudan. Yote hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tuliweka wazi, hatuendi huko kote kwa ajili ya kujiandaa kuja kucheza na Ihefu, kujiandaa kuja kucheza na nane. Tunajiandaa kuja kucheza na Horoya na Vipers pamoja na Raja Casablanca. Na mchezo huu dhidi ya Al Hilal inakuwa ni kipimo chetu cha mwisho kujiangalia ni wapi tumefikia kuelekea kumkabili Horoya tarehe 11 mwezi wa pili. Kwa hiyo hilo ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuendelea kudumisha uhusiano na kutanua mbawa zetu za uhusiano wa kimataifa na vilabu mbalimbali. Al Hilal wameshakuwa sasa ni marafiki zetu wa kudumu, wakiwa na shida yao yoyote Tanzania wanawasiliana na Simba, na sisi tukiwa na jambo letu lolote Sudan tunawasiliana na Al Hilal. Kwa hiyo walipotueleza kwamba wanahitaji kuja kuweka kambi hapa Tanzania, tukaambia njoeni, hapa ni nyumbani, na sisi tutawasimamia kwenye kila jambo kuhakikisha kwamba dhamira yenu ya kuweka kambi Tanzania inakuwa na mafanikio makubwa. Na juzi mliona tulikuwa Dubai tukacheza mechi na CSKA Moscow. Tayari tumeanza kutengeneza uhusiano wengine katika bara la Ulaya. Kwa hiyo Simba hatujajifungia tu ndani Tanzania hapa. Kila siku tunaangalia namna gani ya kuwafikia wenzetu ili tuweze kujifunza kutoka kwao, lakini vile vile tuweze kubadilishana mawazo, tuone wao wenzetu wanafanyaje na sisi tunafanyaje ili tuweze kusonga mbele zaidi. Jingine, naam.
Asante. Salamu kwa afisa wa Hilal.
Yep.
Nataka kufahamu ni nini ambacho wamekiona zaidi nchini Tanzania mpaka kaona wanastahili na wanaona kama ni nchi ambayo wanaweza kwenda kuweka kambi yao maalum kwa ajili ya kujiandaa kwenda kumkabili Mamelodi.
Okay. Kabla sijampisha sasa akaja akajibu swali hilo ambalo litakuwa la mwisho. Leo sisi huku Simba Sports tumemaliza eh? Tumemaliza eh? Haya, Alfadil,